Alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Ni tukio la kustabisha ambalo limetokea katika eneo hili la Mwera, mabonde ya Mpunga, ambapo kijana mmoja amesemekana kufariki na halafu kuonekana mitaani kama kawaida. Na Sauti ya Watu imeamua kufuatilia tukio hilo na kuja moja kwa moja katika eneo hili la Mwera kuonana na mama mzazi wa mtoto huyo. Twende tukamsikilize mama mzazi ana kitu gani cha kuambia jamii kuhusiana na tukio hilo ambalo limezua taharuki hapa visiwani Zanzibar.
Mwanao, kwa sababu tulikuwa tuna wiki nzima, kapigwa, katupwa, kakutikana kishatupwa. Sasa aliyompiga hata hajapatikana sijui ni nini. Sasa walipoenda kutizama maiti wanangu wanafunua sie, walipofunua ile, walipofika pale wakamtizama kile kimo cha mwanangu ndio vile vile. Wakasema ndiye huyu, kina kaka yake kaenda kutizama ndiye huyu, kila mtu anayokwenda anasema ndiye huyu. Basi kabidi wakaambiwa kwa vipi maiti sasa hivi haichukuliwi, itabidi mtakuja kesho asubuhi mchukue. Umefahamu? Itabidi hiyo kesho asubuhi kwa kweli wakajitayarisha, wakatafuta gari na kila kitu. Walipotayarisha ndio kenda, wameenda kule, na alipokwenda kule na huku wamemfikisha kisha kakoshwa kule kule kila kitu, kavishwa kila kitu. Kaletwa msafi tu hapa kutiwa kwenye jeneza na kunini. Na hata kwa mwana, kama mwanangu nilimwaga kama yuko ndani ya jeneza sijaingia, nikamwona angekuwa kakoshwa hapa.
Mm.
Labda ni mamake, lazima ningetaka nimuone mwanangu, hata kama machozi yananitoka, lakini ndio nifunue nifunike. Lakini ndio hivyo ikawa ni hivyo, aliyomuona kaka zake na mkwe wangu ndio waliomuona na wakasema ni huyu ndiye. Akasema ndio walete watu, wamekuja kweli kama kawaida, amesiri vizuri tu na kule kakosha vizuri tu, zana vya kukosha nguo na nini ndio wameenda nazo, wamemkosha vizuri tu na wapokelewa vizuri tu. Kumesomwa dua, kumaliza kusoma dua, kabidi ndio saa 7 watu wamezika. Unafahamu? Sasa siku ya pili yake tena inakuja ninaambiwa kama kwani mwanzo walinificha kwanza, walipopiga simu wakaongea naye, nasema mbona hivi sijui ilikuwaje, hata sielewi mama yangu ulivyoanzia ungewakuta hao wa nini. Kama sasa tena wakanificha, kunaambia kwa kama mwanao kapatikana kwa hali niliyokuwa ninayo, wakanificha kwanza. Sasa ikabidi tena wale wanangu wakafanya utaratibu, kama sisi hatujaamini kama ni ndiye basi mtafute bodaboda upande uje hapa ndio tutaamini. Kweli si ndio bodaboda nilipofika akapata, kama pesa tutakuja kutoa sisi wenyewe huku, tutamlipa mwenye bodaboda ili kama ni wewe kweli tukuone. Kabidi kweli ndio akachukua bodaboda kaletwa hapa, kiasi ilikuwa saa 12 sijui mimi, lakini hakuniambia. Wamekuja kuniambia nilipomaliza kufutari. Sasa amesema tena haki ya Mungu hapo na nimekaa pumbuazi mama yangu, hata la kusema sina. Yaani iliyobaki ni hiyo mtihani ulionikuta kweli umenielemea.
Pole sana mama. Na alipofika, pole sana mamangu. Pole, Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akupe na subira. Pole sana. Na alipofika mwanao, alipofika kijana wako na ukamwona yuko hai.
Nilipofika kaanza kulia tu, kunitizama anza kulia tu, mzee mama wangu ananiangukia miguu na analia. Kwa kweli mama, mtihani siwezi kusema, ndio hayo alionikuta mpaka sasa hivi kaonekana kweli mwanangu. Kabidi nasomea dua usiku hiyo yote na mimi mwenyewe tena nimelala, ndio hivyo mtihani kwa mwanangu.
Asante sana mamangu, pole sana.
Na niko peke yangu, baba mie, mama mie, baba akishakufa mama mie.
Kwa upande wa mama mdogo wa mtoto huyo ambaye amesemekana amefariki, alikuwa na haya ya kusema.
Wakawa na chati, mamangu yupo hapo nyumbani? Akamwambia yupo, lakini ana msiba wa mwanawe. Mwanawe yupi? Mwanawe Babu Ali. Akakata simu. Alipokata simu, akampigia ndugu yake, akamuuliza, Darehema, eti huko mimi mshanizika? Kwani we nani? Mimi Ali. Huku tushakuzika na tuko kwenye matanga yako, mbona mimi mzima? Basi ndo panda gari sasa hivi urudi. Ikabidi ndo tuka nini shamla shamla hapo, tunaulizana, tukawa tunakusanyika, tukapiga simu, tukamtumia pesa, tukamwambia apande bodaboda aje, tukamlipia pesa bodaboda akaja.
Ndio tukawa tukampokea saa 12 akiwa mzima, analia tu, anasema mimi nilikuwa shamba, nilikuwa na kazi zangu. Alikuwa Kizimkazi,
Kazi.
alikuwa na kazi anafanya za kujenga,
Na alivyorudi mlipomwona yuko salama kabisa na anaendelea na kazi zake.
yuko salama tu, anaendelea na kazi zake.
Kuna chochote labda cha kuongezea kuambia wananchi ambao wameshua, maana imekuwa kama ni taharuki kwa jamii?
Sisi tulipompokea mtoto wetu tumeshukuru tu, Mwenyezi Mungu amjalie akae maisha mema, ndio tunashukuru kwa hilo.
Mimi nimekuja hapa asubuhi nikaambiwa pale pana msiba. Na msiba huo nimeambiwa kwamba kuna mtu fulani, lakini mimi jina simjui. Lakini wakati mwenyewe namtambua, nikamwambia basi poa. Lakini vipi maiti ishaletwa? Bado. Kama saa 8 hivi na kitu hivi ikatoka gari kutoka nadhani hospitali. Ikaletwa pale, tukaisubiria. Akaingizwa maiti kwenye jeneza, akaingizwa ndani mle. Baada ya muda mfupi kwenda naye msikitini, akaswaliwa, kwenda naye sehemu husika panako kaburi lake, tumemzika. Lakini cha kushangaza ndo na siku ya pili yake ni Jumapili jana, kapigiwa simu, bwana wewe unajua lililotokea huku? Sijui. Huyo tulienda kumzika jana, leo hapa kaonekanwa, ila pana watu wengi tu hapa ndo wanajiuliza. Kaambia kama ni hivyo, sawa, ila tapokuja kesho huku asubuhi, ili ni leo Jumatatu, nitakuja kulisikiliza vizuri zaidi. Kwa hiyo kiufupi, Kwa hiyo mimi kiufupi mimi sijaonana naye. Sina mwaka. Yaani hapa kiufupi kama miezi mitatu, kwa sababu mimi hapa nimeanza Januari.
Kwa hiyo humjui hasa huyo kijana, hujui kumuona.
Kumuona mimi nilikuwa namuonea tu kule kwa, lakini kuonana naye hivi sijaonana. Binadamu unajua, kwa sababu pengine inawezekana mwenyewe kaondoka kaenda kwenye safari zake, na hizo kesi zimetokea, pengine inawezekana pengine wao wenyewe wao pengine wamefikiria hivi, kufika kule pengine kumbe wao waliona tayari ni mtu wao, kumbe pengine sio mtu wao. Kwa hiyo pengine wamemchukua mtu ambaye alikuwa sio wao, sababu binadamu ndo sisi tunafanana fanana, huwezi jua yule maiti wamemkuta yuko vipi, pengine labda sura yake ilikuwa tayari ishaanza kuchange, pengine wakaona wewe yule wahaka kuona baada mtu wao kwa hawamuoni, baada ya kupata taarifa pengine labda kuna mtu kapatikana yupo hospitali, mwenye mtu wake aje amwangalie. Kwa hiyo akaona pengine walipotoka ile moja kwa moja, unajua tena wahaka ule umma mwingi. Kwa hiyo nadhani katika kuoneshwa kwa katika hesabu yao akaona labda ndo huyu. Kwa hiyo siwezi kuambia kwamba bana labda alikuwa kweli kafa ni yeye, lakini kaja kimazingara, hilo siwezi jua. Lakini kama akaja kimazingara, haiwezekani kwamba kila mmoja amuone, na haiwezekani kwamba we mtu atoke akupigie simu kwamba mimi fulani nakuja huko, nakuja ndo kaja kweli, na kila mmoja kama nilivyosikia kila mmoja akamuona.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo amezitoa sheha wa shehia ya Mvumoni, amesema kuwa yeye hana taarifa ya kijana huyo kuwepo mtaani mpaka hivi sasa. Taarifa ambazo alizokuwa nazo ni kijana huyu kuwa amefariki na hana ripoti kuhusiana na jambo hilo. Twende tukamsikilize sheha wa shehia ya Mvumoni.
Si hapo barabarani magati hapo
Ndiyo, ndipo.
mkono wa kushoto.
Ndiyo.
Ehe, ndiyo.
Mimi kwanza nilipigiwa simu usiku na kaka yake huyo mtu, umeelewa?
Eh. Ndiyo. Eh.
Mimi nikamwambia kwa sasa hivi itabidi tuje tumwandike barua kama saa 10 za usiku.
Mm.
Ikaja hapo akaja na karatasi zake za matangazo, mimi nikamtilia muhuri na saini, akaenda kwenye matangazo. Nikamuuliza na maziko saa ngapi?
Mm.
Akaniambia maziko yatakuwa saa 7.
Mm.
Unanifahamu vizuri eh?
Ndiyo.
Sasa mimi sikujua kitu gani tena kimeendelea, kwa sababu toka juzi mimi niko kwenye daftari Video hayo ya nyuma mengine sijasikia yote, sijasikia lolote.
Ndiyo.
Nikiripoti kutoka Mwera Mabondeni, hizi ni ripoti za Sauti ya Watu, na mimi ni Rayani Hamadi Faki, nyuma kamera Habiba Salum. Tukutane katika vipindi vingine.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.